Kuna nyinyi ambao usiku mnatumikishwa kichawi bila nyinyi wenyewe kujua. Chukua hii. Kuna kurogwa kama kurogwa, yaani umerogwa, umetupiwa uchawi mwilini, unakusumbua, labda uchawi wa maradhi, sihrul maradhi, au uchawi umefungwa milango yako ya riziki, umefungwa uzazi, umetupiwa jini linakusumbua, maradhi kadha wa kadha. Alafu kuna nyinyi ambao mnatumikishwa usiku kichawi, yaani punda, mnawabeba watu migongoni, nyi hamjui. Mnaenda makaburini, mnafukua makaburi na kutoa vilivyomo ndani kwa ajili ya wachawi, nyi hamjui. Mnabeba vyakula vya wachawi usiku wanapoenda katika mikutano yao, nyi hamjui. Wengine ni vigoda ama viti. Unapokuwa katika mkutano, yule kiongozi wa wachawi anakaa katikati, hatumii kiti cha kawaida, anatumia viti vya aina mbili, aidha fuvu la binadamu wenyewe wanaita kigoda, au binadamu aliye hai, kwa maana wewe unachukuliwa, anakaa juu ya mgongo wako, yani wewe ndio unakuwa kiti. Mpo ambao mnatumikishwa kichawi. Dalili mojawapo ya kutambua kwamba wewe unatumikishwa kichawi, nitataja dalili kadhaa. Miongoni mwao ni unapoamka asubuhi na kujikuta umechoka kuliko kawaida. Yaani hauna maradhi yoyote labda yanayokusababishia wewe huo uchovu, maradhi ya kibaiolojia, au hauna sukari tuseme, labda unaamka asubuhi ukiwa umechoka sana, unajikuta tu umeamka umechoka mpaka unasikia uvivu kutoka kitandani, uchovu usiokuwa wa kawaida unaoambatana na viungo kuuma, joints au muscles za mwili wako zinauma. Kuna mashaka, jichunguze vizuri. Dalili ya pili ni kuota sana ndoto za makaburini. Yaani haipiti siku mbili wewe unaota ndoto za makaburini, unapelekwa makaburini kwa mission na kazi maalum. Dalili ya tatu ni kuota sana upo katika mikusanyiko ya watu, mikusanyiko ya watu usio, yaani wewe ndoto zako za mara kwa mara upo katika mkusanyiko huu, upo katika mkusanyiko huu, upo katika. Tambua ya kwamba kuna sehemu wewe unatumika bila wewe mwenyewe kujijua. Allah tulinde na shari za hawa wanga. Na ukijijua una dalili hizo, basi fanya hima, tafuta mtu unayemwamini akufanyie tiba.